Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ugo wewe Ngai
Wewe Ngai
mũnene ma
monene ma
nago nagotire Ngai
ongetawe.
ambararia moko mwĩre wewe mũnene ma
Wewe Ngai monene ma
ona gũkĩra korona nagũtirĩ Ngai
nagotire ongetawe.
na umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako,
Bwana umeinuliwa katika enzi yako.
umeinuliwa katika enzi yako,
Oh, katika enzi yako tunapata amani.
umeinuliwa katika enzi yako,
Yesu, katika enzi yako vipofu wanapona.
umeinuliwa katika enzi yako,
Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, sema.
umeinuliwa katika enzi yako,
Leo umeinuliwa, maisha umeinuliwa.
umeinuliwa katika enzi yako,
Bwana umeinuliwa katika enzi yako.
umeinuliwa katika enzi yako,
Ah, umeinuliwa katika ufalme wako.
umeinuliwa katika ufalme wako,
Katika enzi yako viwete wanatembea.
umeinuliwa katika enzi yako,
Katika enzi yako vipofu wanapona.
umeinuliwa katika enzi yako,
O Baba umeinuliwa, umeinuliwa.
umeinuliwa katika enzi yako,
Umeinuliwa, umeinuliwa
umeinuliwa katika enzi yako,
katika enzi yako tunapata faraja.
umeinuliwa katika enzi yako,
Oh, umeinuliwa, umeinuliwa, uliwa katika umeinuliwa, umeinuliwa
umeinuliwa katika enzi yako, umeinuliwa katika enzi yako.
katika. Ningetaka tujipiane kwa Bwana, kila mmoja wetu jiombee, uniombee, fungua roho yako, fungua moyo wako, jipiane kwa Bwana ili tuweze kusikia neno la Mungu. Kila mmoja wetu jipiane kwa Bwana, jipiane kwa Bwana. Omba, omba, nena na Jehova, nena na Jehova, nena na Jehova ili uweze kusikia neno lake, ili tuweze sisi zote kusikia neno lake pamoja na mimi. Tuambie Jehova anene nasi, tuambie Jehova anene nasi, tuambie Jehova anene nasi. Nena na Jehova, nena na Imanueli, nena na itukuse Imanueli, tukuse Jehova, mtukuse kwa matendo yake makuu, mtukuse Jehova. Mwambie Jehova akubali kunena na wewe siku ya leo. Kwa sauti tunene na Jehova. Rima mama mama shekerere mama zoko roboyana. Rima mama mama sekatarababo yerere mama yando. Rima mama mayando ribabo seke andarabo. Shia rabo yanda ribabo ya rimama ya rabo sia rabo yanda. Likarababo zoko tori mama sia Jehova. Hakuna aliye kama wewe Yesu, mwaminifu ni wewe Yesu, mtakatifu ni wewe Imanueli, umejawa na utukufu, umejawa na mamlaka, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Kristo. Hakuna aliye kama wewe Jehova, umeinuliwa katika hii hekalu mfalme, umeinuliwa ndani ya roho zetu, ndani ya mioyo yetu, tunakutukuza Baba wa mbinguni, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe. Hakuna aliye kama wewe Yesu, mtakatifu ni wewe Mungu wa Israeli. Rima mama mama yando, hakuna aliye kama wewe. Na kuabudu Baba wa mbinguni, na kuabudu mtakatifu wa takatifu, mwenye mamlaka ni wewe Kristo. Kubali kushuka na kunena nasi, nena nasi Mungu wa Israeli, nena nami Jehova, nena nami Mfalme, tusaidie kutulia, tusaidie kuelewa neno lako Jehova, tusaidie kukubali neno lako Emmanuel. Rima mama yando, naomba ufunua kutoka juu mbinguni. Rima masia, tufunulie aliyo sirini, tufunulie aliyo sirini, tufunulie aliyo sirini Jehova. Nena nasi Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuombe pamoja ili tusikie neno la Mungu. Mfalme mkuu, ninakuinua, ninakutukuza. Hakuna kama wewe Yesu, peke yako umeinuliwa. Mtakatifu ni wewe. Takaza mawazo yetu mara tena, tutakaze tena Mfalme, takaza anga ya wakati huu. Na kushukuru kwa kunipe nafasi tena ya kuleta neno lako Jehova. Uinuliwe Mungu wa Israeli. Naomba Kristo ukafungue masikio yetu ya nje na ya ndani, fungua mioyo yetu, roho zetu Baba. Roho Mtakatifu wa Mungu kumbali kushuka unene nazi, tufunulie aliyo sirini. Roho Mtakatifu, nipake mafuta mapya, tupake mafuta mapya, tupe teachable spirit ili tuweze kuelewa na kutenda kulingana na maandiko. Na kualika Yesu kakumbali kunena nasi. Baba wa mbinguni, kumbali kuwa pamoja nasi. Naomba presence yako Emmanuel kumbali kuwa pamoja nasi. Na kualika Yesu kakumbali kuwa pamoja nasi, tuhudumie, tufikie na njia ya kipekee. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo, kanisa tuseme amen. Tuseme amen. Naomba tuketi. Tuketi. Nimeokoka, Kristo amelinda roho yangu. Ninaendelea na hii safari ya mji wa kwenda juu mbinguni, nikiwa ninajua ya kwamba aliyeniita ni mwaminifu na atakubali kutembea nami. Kwa hivyo ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kumbuka tulianza on Sunday kuangalia on the importance of knowing and doing the will of God. Sunday, last Sunday ndio tulianza pale kwa maana ya kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Maana ya kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Bata wa kumenya na to kumenya gwiki na gwika wendi wa Ngai. Tutaangalia maandiko kadhaa, lakini yenye ili ni challenge roho yangu, yenye ninaongoza nayo iko katika Matthew 7:21 to 23. Tutamalizia mwisho kabisa ikiwa tutapata na wakati na James 1:22-25. Ningependa usikie ukiwa huru, umekaribishwa, nimekukaribisha ili uweze kusikia neno la Mungu, ili tuweze kuendelea pamoja. Wewe ni wa maana kwangu. Wewe ulikunja, wewe unanitazama kwa Facebook, wewe utanitazama kwa YouTube, wewe ni wa maana kwangu. Wewe utasikiza maandiko na kutenda maandiko, wewe ni wa maana kwangu. Unanijenga, unanitia moyo na niko na ujasiri nikiwa nimesimama, nikiona kuna watu wenye wanasikiza neno la Mungu pamoja na mimi. Kwa hivyo wewe ni wa maana. Ningependa nirudi nyuma kidogo bila hata kuwauliza maswali. Nirudi tu nyuma kidogo kwenye tulisoma siku last Sunday. Maana ikiwa umefuatilia yote utaona ni kama kitu kimoja. Tulitoka kwa how to seeking God. After seeking God, ukiseeking God ndio unajua mapenzi ya Mungu. Ukitafuta Mungu, ukiendelea na kutafuta Mungu ndio unajua mapenzi ya Mungu. Basi last Sunday tuliona aje? Kidogo tu nitarudi nyuma kidogo ili tuweze kuenenda pamoja. Nirudi nyuma niseme ya kwamba tuliweza kuangalia kidogo on what is God's will. Maana tunataka tujue mapenzi ya Mungu. Unajua watu wa Mungu wamepotea kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo ninafunza pamoja na mimi, ninafunzwa na maandiko pamoja na nyinyi on how to know the will of God and to do the will of God. Kwa hivyo tulijiuliza, what is God's will? Kenye pastor anasema ni nini? Kenye apostle anasema ni nini? Hiyo inaitwa will, ndio nini? Ndio na Kikuyu wendi wa Ngai. Na Kiswahili ni mapenzi ya Mungu, ndio nini? Na tukaweza kwa maandiko tu kidogo, ninajua kuna mengine lakini nilitumia yenye tunaweza kuelewa. His will is what he commands us to do. Only that. Mapenzi ya Mungu ni kile yeye anatuamuliza wewe na mimi pamoja na mimi, tafadhali tutende. Ni kile wewe utaambiwa na Mungu, either ni kwa maandiko, either inawekwa kwa spirit yako, unaambiwa utende. Hiyo ndiyo yenye tunaita mapenzi ya Mungu. Na kumbuka, ukisikia kenye Mungu amecommand, kunaachiwa a room whereby you can choose to do or not to do. If you choose not to do, then remember there are consequences. Kuna matokeo yake mabaya. Ikiwa utaamua sitatenda na umeamrishwa utende, kuna matokeo yake mbaya. Kwa hivyo tuliweza kuona hivyo, tukaweza kuona watu wachache katika Mwanzo chapter 1, chapter 2 and chapter 3, and we dealt in chapter 3. Tuliona Mungu alikuwekwa pale mwanzo, tukaona aliumba mtu Adam na Eve, tukaona ya kwamba waliwekwa katika shamba la Eden na wakapewa kazi pale ya kwamba ni wailime na wailinde, wailime na wailinde. Tena wakaagizwa ya kwamba ukiwa katika wewe Adam na Eve, mkiwa katika hii shamba, ni kweli ni yenu, nimewapea muilinde na muilime, lakini tulisoma hivyo, lakini msikule matunda ya mti ulio katikati, mkule yote, lakini msikule matunda ya mti wa katikati. Waliagizwa hivyo. Chapter 3 inasema ya kwamba wakati walioambiwa hivyo na wakaambiwa na Jehova kile watatenda, waliwekewa room either to do or not to do. Ni kwamba walijua mapenzi ya Mungu ni kwamba watakula matunda yote, tukilima hata tukiona ni ripe, hakuna kuguza ya katikati, hakuna kukula, hakuna kuguza, maana waliambiwa matokeo watakufa. Na ni kweli, ni kweli walikufa. Ni nini ilikufa? Relationship yao na Mungu ilikufa. Sitaingia kwamba ninajua nitaelezea Yesu alikuja tukakombolewa, lakini tuangalie pale for now. Basi Biblia inasema ya kwamba chapter 3 ya kwamba nyoka naye ati anaitwa mwelevu. Sipendi hiyo jina mwelevu, ni wara. Alikuwa na wara na uongo. Akaja, ndivyo Biblia inasema, na alikuja kwa mwanamke, na nikajiuliza mbona alikuja kwa mwanamke. Tukasikia ya kwamba kulingana na venye nilifunuliwa mimi ni kwamba shetani anajua mahali wewe uko weak. Mahali wewe uko weak anapitia pale. Apitiangi mahali wewe uko na nguvu. Akitaka kuingia hapa kanisani atatumia mtu mwenye weak. Akitaka kuingia kwa performance ya wanafunzi, maana niko nao my daughters na wale wengine, anapitia kwa subject yenye wewe uko weak. Akitaka kuingia kwa marriage, mume na mke, anapitia kwa either one of them mwenye ako weak. Akitaka kuingia kwa organization, anatafuta mwenye ako weak, mwenye yeye hana nguvu. Sisemi ya hii ya mwili, na tukasikia. Kwa hivyo sitarudi pale, maana hii yenye niko nayo ni refu sana. Na tukajiuliza kama wewe ni Adam ama wewe ni Eve. Juu tuliweza kuanalyze Adam ni nani na Eve alifanya nini, tukaweza kuona ya kwamba Adam hata ikiwa si yeye alitumiwa, Yesu alikuwa strong man, lakini he was easily influenced. Aliambiwa kula, hakuuliza ni nini, aliona watu wanakula nini nini, akakula hata bila kuuliza. Na je, si Mungu alituambia? Basi tukaangalia yote. Ya muhimu ni kwamba what is God's will? His will is what he command us to do. You can choose to do or not to do, but remember kuna matokeo yake. Basi siku ya leo, maana tumefika pale, ni kwa nini tujiulize sasa, ni kwa nini wewe na mimi tumeletwa na Jehova tena tujue, maana tumejua sana, tujue mapenzi ya Mungu. Wale ambaye tumekuwa tukitafuta Mungu, tujue mapenzi ya Mungu na tujue ya kwamba ni ya muhimu kutenda mapenzi ya Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu sasa ninajibu, ni kwa sababu wengi wetu hawajui sasa mapenzi ya Mungu. One, wengi wetu hawajui mapenzi ya Mungu, na wengine wenye wanajua mapenzi ya Mungu maishani mwao, kazini mwao, katika nyumba la Baba ama yenye iko kwa maandiko, a few wana ignore. Wana ignore, wanasema hiyo wachana na hiyo. Na matokeo yake mabaya, wanakufa moyo, wanashindwa na kuendelea, wanarusi hope. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Na kwa hivyo ningependa moja kwa moja tuingie kwa kitabu ya Matthew ili niwaelezee kidogo alafu tuweze kuendelea. Matthew 7:21-23. Matthew 7 21 to 23.
Acha nirudie tena. Mathayo 7:21 hadi 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Bwana yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Nilichallenjiwa na hii neno na nikaamua kuanza nayo, maana ili ni challenge mimi. Si kila mtu amwitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila mtu. Kwa hivyo kunao wanamuita wataingia, na kuna wengine hapa. Kuna grupu mbili. Kunao wanamuita Bwana Bwana wataingia, na kuna wengine hawataingia. Ni akina nani wataingia na ni akina nani hawataingia? Ni akina nani wataingia na ni akina nani hawataingia? Biblia inasema ya kwamba wale wataingia ni wale wanafanya mapenzi ya Baba yangu aliye juu mbinguni. Wale wataingia, wale wanamuita na wanafanya mapenzi ya Baba wangu aliye juu mbinguni, hawa ndio wataingia. Lakini wale hawataingia, wanamuita ni sawa, wanatenda yote ni sawa, lakini hawataingia. Kwa nini? Wafanyi mapenzi ya Mungu. Nisome tena. Si kila mtu ananiambia ama ananiita Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni kwa nini? Sasa tutaona mifano. Ni wengi sana wanamuita, ni wengi sana wanaita Jehova, lakini watakosa kuingia ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kukosa kutenda ama kufanya mapenzi ya Baba aliye juu mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, siku yenye Yesu atarudi sasa, kurudi kwake kwa pili, siku yenye Yesu atarudi at the second time, Bwana Bwana, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? We, hiyo ni kali. Na kwa jina lako kutoa mapepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe. Sikia, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Sasa mimi ilini challenge na nikasema nitaanza pale, maana ninajua sisi tunaomba, sisi zote tumekuwa waaminifu, na sana sana tunapenda kuona tukitenda miujiza, tukikemea pepo kama mimi, tukitoa unabii, tukihubiri kama mimi, yote yenye huwa tunapenda. Lakini sio mbaya kutenda, tafadhali unielewe. Na ningependa tuwe tuko hapa wengi wetu tunahubiri hapa na tukifanya hiyo miujiza yote na kukemea mapepo. Lakini hata tukifanya, Yesu ndiye huyu naye anasema sio kila mtu ambaye anakemea mapepo ataingia mbinguni. Sio kila mtu ambaye anatenda miujiza ataingia mbinguni. Sio kila mtu ambaye anatoa unabii ataingia mbinguni. Sio kila mtu. Maana wale wataingia wanatenda ni sawa, wanatenda miujiza, wanatoa unabii, wanakemea pepo. Wale wataingia, Ikiwa anafanya hivyo, ni wale watafanya mapenzi ya Mungu. Watakuwa wanatenda miujiza lakini wanafanya mapenzi ya Mungu. Wanakemea pepo lakini wanafanya mapenzi ya Mungu. Au watu pia wanaita Mungu Mungu, wanafanya mapenzi yake. Lakini shida ni kwamba uko hapa kama mimi ninakemea mapepo, ama unatoa unabii, unafanya miujiza ya uponyaji yote ile ile na kutoa unabii na kusema Mungu anasema, lakini haufanyi mapenzi ya Mungu. Tafadhali, Biblia inakata, inasema hakuna kuingia. Hakuna kuingia. Nimeelezea kitu yenye tunaweza kuona ili tuweze kufungua masikio, basi tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Ikiwa hiyo ndio itatuwekea test, hiyo ndio itatuambia hakuna, we enda sikujui. Hii na venye nilikuwa nakemea mapepo yanaenda yanasema mimi ni nani, na venye nilikuwa ninaombea wapo kama Sunday hapa wakapokea uponyaji, wengine walikuwa na BP, wengine walikuwa na makansas na wakapokea uponyaji hapa. Hai! Na venye ninamuita hapa kila siku, mimi naingia hapa kila siku, basi tutajiuliza, basi tumesikia kuna watu wataingia na wako na mafuta, mafuta yenye sisi tunaona na macho hii, lakini Mungu akiangalia akiwa juu mbinguni anaona hawa wacha watende tu, lakini wafanye mapenzi yangu. Ni basi tutajiuliza sasa, how can I know the will of God? Tukienda nyumbani, mtu mmoja aliniuliza hivyo, ati hiyo ndio challenge kubwa. How can I know the will of God? Ninaweza kujua aje basi mapenzi ya Mungu? Na si kujua peke yake. Sipendi mtu ule anajua tu peke yake. Ni kujua na kutenda. Kujua si kujawa na information. Ni kujua na kutenda. Na ndio maana title yangu ni Importance of Knowing and Doing the Will of God. Hata mimi tafadhali tuko pale, hata mimi nafunzwa na neno, napenda kufunzwa na neno, na sio kwamba ninawaambia alafu ninaachwa. Basi how can I know? How can you know the will of God? How can you know and do the will of God? Nataka tujue sasa kwa haraka sana. Niko na point kama tuseme 8 hivi, 7 8 yenye itatuelekeza sasa on how to know and to do the will of God. Moja ni ile tu tulimalizia nayo wakati tulikuwa tunasoma Numbers 22, Numbers 23, Numbers 24. Tulimalizia ni chapter 24, Numbers 24 verse 1. Kitu ungekuwa pale. Tulimalizia pale na tuka conclude by saying ati ya kwamba Balaam akasema simtafuti Mungu tena. Kitu ungekuwa pale na ungekuwa umenisomea tafadhali. Numbers 24 verse 1. Balaam akafika mahali ya kusema nimemtafuta ya usiku wenye walinitembelea the first day, niliwaambia laleni nisikie, nikaambiwa hao watu wamebarikiwa. Ehe. Wakatumwa walio juu sana, sijakwambia. Wakatumwa walio juu sana nao akawaambia laleni tena, wakasikiza, akaambiwa hao watu tu usiwalaani. Sikiza, wakati alikuwa anawaambia laleni hapa, nitafute Mungu nisikie kama ataniambia. Nikutafuta, alikuwa anamtafuta anjue mapenzi ya Mungu. Akapelekwa mahali pengine sasa na Baraki mwenyewe. The first time akapelekwa mahali pengine palio juu, akatafuta Bwana, akaambiwa hawa watu nimewabariki. Akajua mapenzi ya Mungu ni kuwabariki. The second round akaenda tena. Kumbuka tuko now the fourth. Pia akaambiwa the third na ilikuwa gani? 24, Numbers 24 verse 1.
Hesabu 24 mstari wa kwanza. Basi Balaamu alipoona kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo mwanzo ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaamu akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia.
Wakati Balaam aliona nimetoka mahali hapa nikaenda kwingine, nikaenda kwingine, nikaenda kwingine, na kote ninaenda message ni the same. Na ninajua kuna mtu ametoka hapa ameenda kwingine, ameenda kwa mwingine, ameenda kwa mwingine, lakini yenye aliyesikia hapa kwa Pastor Wangari ndiye anaambiwa jua hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Balaam akajua hivyo, alijua kupitia nini?
Ninaita daily prayer, ama hiyo ya kutafuta Mungu kila siku na kwa maombi. Unajua mapenzi ya Mungu kupitia kwa kutafuta Mungu kwa maombi. Hiyo ndio ya kwanza. Balaam alimtafuta, na kwambia tungefuata Balaam sasa on the side of seeking God, sisi zote tungekuwa tumekubali. Yes, I say Lord, I say yes. Nimejua haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwangu. Basi ni kupitia kwa maombi, kutafuta Mungu kila siku, daily, daily ni kutafuta Mungu. How can I know the will of God? Ni kupitia kwa kumtafuta daily. Hiyo ni moja. Ya pili iko Colossians 1:9. Akolosai 1:9. Akolosai 1:9. Ya pili sasa, kumbuka tunajiuliza, tumesikia ya kwamba sio kila mtu ambaye ananiita Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa Bwana, lakini ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Siku ile ikifika siku hiyo sasa, wengine watawaambiwa enende zako, na watauliza, si Mungu nilikuwa ninakemea mapepo kwa jina, hata wanatumia jina la Yesu. Watu wa Mungu tujihadhari, maana kunao wanatumia jina la Yesu lakini hawataingia kule kwa mji wa mbinguni. Aha, tuingie Colossians. Oh.
Wakolosai 1:9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Tuende 7 ili tuelewe ni nani huyu. Ni Paulo. Paulo anaongelezea kanisa la Colossians. Tuende.
Wakolosai 1:7. Kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu kwa Kristo kwa ajili yenu, naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Good. Tunasikia Paulo akinena na kanisa la Colossians. Walisikia akina Paulo sasa walielezewa kanisa la Kolosai wako na upendo ulio juu. Vile walisikia hii kanisa venye iko na upendo, anasema ya kwamba waliendelea na kuwaombea. Akina nani hawa wanaombea wengine? Mitume walikuwa wanaombea kanisa la Colossians. Kwa hivyo mimi nika conclude bare ya kwamba ya pili ni kwamba tunaombewa. How can you know the will of God? Ni kupitia kwa kuombewa na watumishi wa Mungu. Unaweza kujua mapenzi ya Mungu. Unaweza kujua. Unaweza kujua mapenzi ya Mungu kupitia kwa kuombewa na watumishi, lakini sio wote tafadhali. Maana hapa sasa, isipokuwa uwe na discerning spirit, usiwe pale unaombewa na kila mtu ambaye unamkuta sokoni, unamkuta kila mahali, ni ati ni juu pastor alisema ni kuombewa na watumishi wa Mungu. Tafadhali kumbuka, sio kila mtu ambaye anaitana Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu sisi zote, sio kila mtu anajua ako na discerning spirit ama roho wa gukura na ye ndukindirio abatu bwetu bamwe. Maana hutajua kama kwenye unaenda ni mwenye anakupeleka njia namu, hata ikiwa anaona, hata ikiwa atakwambia labda na kuna mengine kuna mahali pengine anakupeleka. Tafadhali hapana. Tumeambiwa lazima tujue ni wapi. Hao akina Paulo mitume walikuwa naombea kanisa la Colossians, na ilikuwa ni kanisa yao, na kwa hivyo anasema ya kwamba kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tulisikia nje juu ya upendo wenu katika roho, tangu siku ile tuliposikia Hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjawe maarifa ya katika hekima yote na ufalme wa rohoni. Unaombewa na mtumishi mpaka unajawa na kujua mapenzi ya Mungu ndiyo gani. Mungu kumbali Muriuki anjue mapenzi ya Mungu. Mungu kumbali Keti, sasa nikiwa hapa, Mungu kumbali Keti anjue mapenzi ya Mungu. Kumbali Miriam anjue mapenzi ya Mungu. Labda ni kitu amekwambia, amekuja akaambia pastor, mimi ninang'ang'ana na hiki na kiki miaka yote. Kumbali anjue mapenzi ya Mungu. Sasa nikiomba hivyo na ninakuombea, Mungu anaweza kukutokezea ama anene na mimi. Hata nikihubiri kuna watu wanajua mapenzi ya Mungu. Tukiomba na wao kuna watu wanajua mapenzi ya Mungu. Basi tunaenda ya tatu, Psalms 119 105. How can you know the will of God? Zaburi 119 105.
Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ni hivyo tu peke yake. Ni kupitia kwa neno la Mungu. Kwa nini tuambiwe ni neno la Mungu kama yenye sasa tunasoma? Of course inatumulika sasa, inatumulikia. Inamulikia maisha yako. Wewe ambao ulikuwa unauliza, tunaweza kujua mapenzi ya Mungu anje? Ni kupitia kwa neno la Mungu. Maana neno tumeambiwa neno, Biblia inasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwani taa inafanya nini? Kiti, taa inafanya nini? Kwa hivyo tunapoendelea na kusoma neno, tunakuwa na mwangaza maishani mwetu, tunajua inatuangazia mpaka tunajua na hii jambo yenye niko nayo, mapenzi ya Mungu ni kupitia kwa neno. Kila kitu yenye tunafanya hapa duniani, physically, spiritually, iko kwa neno. Hata ikiwa ni biashara, hata ikiwa ni kulea watoto, vile unaweza kukaa na wao, kila kitu, hata ikiwa ni kuongoza kanisa, iko hapa kwa neno. Kwa hivyo tunasikia ni kupitia kwa neno. Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Unamulikiwa mpaka njia inakuwa clear. Neno linakuonyesha mpaka unaona mpaka mwisho. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ninawafunza pamoja na mimi tafadhali, hata mimi nafunzwa na neno ili nimulikiwe. Kumbuka tu najibu, how can I know the will of, ni mtu mmoja aliniuliza hivyo na ninafurahishwa. Hata wewe ikiwa uko na jibu na swali uniulize nikimaliza. How can I know the will of God? Kupitia kwa so far tumeona ya kwamba ni on daily prayers. Hiyo tukaiona Numbers 24:1. To be prayed for by men of God, Colossians 1:9. Zaburi naye 119 105, one of God. Hiyo ndio inatuonyesha, inatumulikia. Neno la Mungu inatumulikia na inamulika miguu yetu, inatuelekeza kwa the right thing. Miguu yetu inapelekwa mahali kwenye Mungu wetu angependezwa tuwe. Kwa hivyo ni neno linatuelekeza, neno linatuambia. Aha, neno linatupa mwangaza, inamulikia miguu yetu na kunakuwa na njia. Ya nne ni hiyo, ilikuwa yangu tafadhali. Hiyo ni yangu na nikasikia kweli hii ni yangu na naipenda sana, ni kupitia kwa nyimbo. Nasema hiyo ni yangu. Na kila mara ninakaa nikimwambia hii yenye ninapenda sana. Ruben hata ako karibu kuisema ndio gani? Gani? My soul say yes. Kumbe Miriam ndiye ako pamoja na mimi. My soul say yes. Na ni mbaya. Hiyo huwa ninaihudumiwa nayo proper. Hata ninaweza kuingia hapa nikute wale tunakaa na wao, family yangu yenye iko huku. Tunaongea tu kama jana wakati tulikutana na Keti na Mama Jimmy. Tunaangaliana na Mama Jimmy, nasikia ninamwangalia, ninaambiwa my soul say yes. Ni kitu yenye anasema no. Kwa roho yake anasema no, na mimi ninamwambia, naambiwa nimwambie aseme ndio. Kitu yenye unasema no. No, na huko ndani Unakataa. Naye Mungu mwenye uweza ananena to your spirit. Anakwambia sema ndio. Anakufinyilia, anakwambia sema ndio. Nasema ni through songs. Many a times huwa Jehova huwa ananena nami kupitia kwa nyimbo. Hata asubuhi nilikuwa na moja na Jehova ananena nami sana kupitia kwa nyimbo. Wacha nisielezee hiyo ya asubuhi, maana ilikuwa ni yangu. Kwa hivyo hiyo nilisikia nipitie, maana wengi wetu wameignore nyimbo. Hata tukiimba hapa, wengi wetu wanaignore nyimbo tu, wanaimba tu. Kuangalia Muriuki anaimba aje, kai hafuati hata key. Hujui kama nyimbo chairman zinaweza kuwa na ujumbe. Sijui kama tunajua. Sijui kama wakati nilitoa eterera eterera odo wehinda rĩaguo, eterera eterera odo wehinda rĩaguo. Wakati ule sasa nilikuwa kwa studio ya Ruben na nikampoint nikimwambia, nilikuwa naambiwa hivyo nimwambie, na nikatoa, I dedicated to him, although ina minister to me also, na ni yetu si zote, lakini sana sana ilikuwa ni yake. Na tulienda na mzee the first time. Nilikuwa namwambia, nilikuwa ninasikia kupitia sasa kwa wimbo angonje, kwa sababu kila jambo iko na wakati. Mungu ananena nasi kupitia nyimbo, usiignore nyimbo. Haleluya. Usiignore, hata wanafunzi tafadhali, tusiignore nyimbo. Ikiwa unasikia kuna kitu unasikia na umeanza lesson ama umeanza siku, ujue Jehovah want to speak to you through that song. Don't ignore it. Listen, listen carefully. Usikie unanenewa nini, unaambiwa nini. Aha, hiyo ni aina ya tano, ndoto. Ndoto. Nasema ni ndoto. Sitamsomea yenye tunasoma kila wakati, Job. Najua tumezoea hiyo Job 33. Wacha tuende kwa Acts 16. Atumwo 16, 6 to 10. Na hapa tukisoma juu ya ndoto, tafadhali tuchunge ndoto. Tuchunge tafadhali. Nitawaelezea, wacha kwanza tusome. Atumwo 16, 6 nginya 10. Keti kwa haraka tafadhali.
Matendo ya Mitume 16:6 hadi 10. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimusihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
Tunasikia hawa tena ni mitume. Sijui kwa nini leo tunasoma juu ya mitume na ni mtume Paulo tena. Kuna kule alikuwa na, unajua alikuwa naenda akihubiri neno la Mungu. Anatumwa aende ahubiri neno la Mungu. Kwa hivyo alikuwa na hiyo jambo ya evangelism ndani yake, na pia alikuwa mtume. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna kule alikuwa ameenda kuhubiri akakatazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni moja, hiyo tutairudia. Palipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hawakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemuka Troa. Paulo akatokewa na maono. Sikia, ni usiku sasa. Kuna kwenye walikuwa nataka kuenda kuhubiri, lakini Paulo mwenyewe akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kuambia, fuka unje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, maana tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika kwamba Mungu ametuita tuwahubirie habari njema.
Ni hapo tu tufikishe pale. Kuna kule walikuwa wamepanga kuhubiri. Maana wale ambaye tuko na uinjilisti ndani yetu, unaweza kuenda kila mahali, maana utatoa neno tu. Lakini ni vyema tujue wale ambaye tunatumwa, wale ambaye wamefika to the level ya kutumwa, wengine ni kutumwa wahubiri, wengine ni kutumwa waombee watu wapokee uponyaji. Uko na kipawa ni sawa, lakini ni vyema tujue mapenzi ya Mungu. Hatukusikia hivyo, labda hatuna hiyo kipawa. Juu kuna mtu angesema amen. Wale ambao tunatumwa tupeleke injili, injili njema. Unaambiwa amuka upeleke injili, au kuambiwa unapelekea, unaenda wapi? Na lakini unaisikia unasukumwa, unasukumwa. Rudi tena kwa mwenye alikwambia uende, umuulize, na je, juu nataka kuenda na nataka kufanya mapenzi yako, nitaenda wapi? Nitapelekea injili nani? Nitapelekea nani? Mafuta yenye umenipaka ya uponyaji, na ni nani huyo mgonjwa? Usipofanya hivyo, wewe ambaye uko na kipawa utaumia sana, utateseka sana, utasunguka sana, utasunguka sana. Tunaona Paulo sasa kuna kwenye walikuwa wamepanga kuenda, lakini Roho wa Mungu akawakataza. Sivyo peke yake, akaona na maono, akiitwa na mtu kule Makedonia, kuja utusaidie. Kwa hivyo akajua mapenzi ya Mungu si kwenye tulikuwa tunapanga kuenda. Mapenzi ya Mungu ni tuende tukasaidie watu wa Makedonia. Ninasikia ya kwamba kuna wengi sana wako na information, wamejua the will of God, lakini shinda wengi wana ignore. Wengi wana ignore. Nikiwa na Mercy na Miriam, vile niliwapata, maana they are twins, wakati walikuwa wadogo sana, si kwamba tulikuwa na uwezo wa kuwanunulia nguo zote. Kitu kilinisangaza ni kwamba mtu karibu na sisi pia naye akazaa twins. Mungu akanena nami, enda umsaidie fulani na bebe so moja. Na bebe so ni mbili. Enda umsaidie fulani na bebe so moja. Hata nimekumbushwa tu, si kwamba nimeandika hiyo. Uzuri wako huku ninawaona, ninakumbuka. Siku moja nikasema, Mungu, na ikiwa ni mapenzi yako, kumbali hao watoto walale, nikimbie. Wakalala, walilala 3 hours. Kila mtoto 3 hours. Nikakimbia na bebe so. Nikakuta huyo mama hata suka yenyewe hana, na ako na watoto wangapi? Haisi mnijibu. Wawili. Nikampelekea bebe so, nikamwambia Ndanda, alikuwa wa kanisa fulani, nimetumwa na Jehova nikubariki na hii bebe so. Nakumbuka nimeachwa na moja sasa na watoto ni wawili. After that nikaletewa zingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu wetu anafanya kazi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia kwamba kuna wengi wamejua mapenzi ya Mungu lakini wanakataa kutenda kulingana na venye wametumwa na Jehova, kulingana na venye wameangizwa na Jehova. Hiyo ndio hatari kubwa. Niko nje kidogo tafadhali. Najua nimetoka nje kidogo, nihudumie watu wawili watatu ili tusitoke hapa wakisema ya kwamba tulisikia tu about knowing about God. Kumbuka tunasoma juu ya dream. Niko pale, kuna hatari ya dream. Kuna hatari ya dream. Dream ni nyingi, inaweza ikawa ni yako, ni ya shetani ama ni ya Mungu. Lazima ujue ya Mungu, lazima ujue ya shetani, na lazima ujue yenye unaambiwa funga hii, usikubali iendelee. Si kwamba unaota na pasta akikupiga, niseme wacha nijitumie mimi. He, nakwambia mamu, niliota, ni asubuhi sasa niambie, mamu niliota ukinipiga haki, ulinipiga ukanipiga. Ujiulize. Sorry, Ruben amesema no, isitokee. Ruben isitokee. Mfano. Jiulize ni kwa nini mama anipige? Hiyo ni moja. Kwani mtoto anapigwa kwa ajili?
Amekosea.
Amekosea, hiyo ni moja tu. Kuwa disciplined, akijua akifunzwa kukua. 3, si mapenzi ya Mungu tupigane na yeye. Kwa hivyo unaweza kukataa. Yes, singine tunakataa, singine tunakumbali. Unjui hata Kaini na alikuwa ameua. Kaini mwenyewe, ninafurahishwa na pale. Kaini mwenyewe alikuwa ameua. Wakati alipewa Ya kwanza aliambia Mungu hapana. We, hiyo. Change hiyo, change hiyo. Unajua Kaini alikuwa anaongea na Mungu hata ikiwa ni muuaji. Alisema hiyo hapana. Mwingine ni Isaiah 38. Hezekia alipelekewa ujumbe, kupelekewa sasa si ndoto, na nabii Isaia ya kwamba gawia alikuwa mgonjwa, gawia watu wako maana utakufa. Hakupishana na yeye. Tafadhali elewe pale, usipishane na nabii ama mtumishi wa Mungu. Hakupishana na yeye, alipokea ujumbe lakini akaangalia kwa ukuta, akaambia Mungu, kumbuka nilifanya, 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 akahesabu yote. Isaia hakuwa ameenda mbali, akaambiwa rudi tena kwake, mwambie ataishi miaka ingine 15. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndoto tuwe careful, tafadhali tuwe careful. Nikiwa kwa ndoto nimekumbuka mtu mmoja tena akaniambia, na ninajua atasikia, aniruhusu, sitamtaja, aniruhusu. Aliniuliza, na je, mtu akiota mtu akiwa anafanana na nyoka, hata nimemwandika ni nani, ni kumaanisha aje? Na nilikuwa nimehubiri mambo ya Adam na Eve. Nikamwambia, hebu nielezee uliota aje? Akanielezea, nikamwambia mwenye unaota naye atatumia wara uongo, na ikatendeka hivyo. Kwa hivyo tafadhali ndoto tuchunge, sinanena ni sawa, tuchunge. Inaweza ikawa ni kitu yenye umeshinda nayo ukipanga, alafu wote nayo hiyo tile inatuna sita imagination dreams. Kwa hivyo unaweza kuingojea, kuingojea, ni Mungu amenena nami nitapata ngali. Na saa hizo sasa ni Ruben ana scroll ngali zote kwa internet, anaona zote kwa hata mbei. Alafu ati usiku wote ndio huyo. Mama, nakwambia nilikuwa ninaota. Hakuna kitu kama hiyo. Ni kitu ya mawazo. Tafadhali, kuna dreams zenye labda umeona kitu umesikia. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Siko kwa dream, ni venye napenda dream, ama dreamer. Ama dreamer. Kwa hivyo ninapenda ndoto na ninachunga ndoto. Ninachunga. Na shetani kumbuki akinchua wewe ni mdhaifu na njia fulani, anaweza kupitia kwa ndoto. Hallelujah. Kwani Mase na Miriam, kuna kitu Mase na Miriam anasema kupitia kwa ndoto. Akijua wewe ni mdhaifu, anaweza kupitia kwa ndoto. Aote wewe ni very pure. Aote kila mara unalala na mwanaume na umujui. Ai, mimi niko nje ya topic, si mniambie nirudi. Ujui huyu mwanaume kila wakati ni kuota naye. Na unajua kukosa maarifa ni kitu kibaya. Kitambo kabla sijaanza kuhubiri, kuna dada fulani nilikuwa napenda sana. Oho, asema niwe kiafu sasa niko kwa mitandao. Sasa huyu dada alikuwa ananiambia, we pastor, hata ikiwa sina mwanaume nakwambia, ni mimi sina shida, Mungu ananiletea mwanaume. Oh, bila kujua. They are called night husband. They defile you. Sasa ni lack of knowledge, maana ni ndoto. Najua kuna wengi ninasaidia saa hii. Niko nje lakini nasaidia, najua nasaidia. Ukiona mwanaume analala na wewe na si ule wako, si ule unajua. Wanaitwa night husband, night wives. They come to devour you. Na kila mara wanakuja ukiwa uko karibu kupata kitu. Hiyo kitu ikingonjea, kingonje ni hakuna kigaterio. So tunafanya nini? Ni ndoto tafadhali, kumbuka ni ndoto. Tunanenewa na ndoto, ni sawa. Unaamuka unakataa. And you cleanse yourself through the blood of Jesus Christ. Na ikiwa unajua hiyo mambo ya kusema nililala na mtu ni aibu, utaweza. Tafadhali si uniambie tu. Tufanye deliverance. Hiyo kitu iende ufike kwa destiny yako. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa. Nimetoka kwa ndoto. Aha. Tuende ya saba, ya sita, saba kit, tuko wapi? Nani anaandika? Hiyo ingine ni through prophecy. Through prophecy hatutaenda, najua tunajua unabii. Tulianza kusikia sio kila mtu ambaye ananiita Bwana Bwana ataingia katika ufalme. Wengi watakuja na kusema nilikuwa ninatoa unabii. Tafadhali tuelewe hapo. Nilikuwa ninatoa unabii kwa jina lako.
Mwingine atasema nilikuwa nakemea pepo, mwingine ni kutenda miujiza. Na pale mwisho Yesu amwambie enda sikujui, unaambiwa uende jehanamu. Kwa hivyo tafadhali, unabii si mbaya. Tuko na vipawa hizo za unabii. Chunga mahali unapokea unabii. Haleluya kanisa. Kwa kupokea unabii niko kumbaya. Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi huo unabii unatolewa? Maana wengine ni wenye wataenda wapi? Jehanamu, na utashiriki na wao, si wewe ni mfuasi wao. Niruhusu niongee hiyo. Ikiwa wewe kuna mahali unaenda kuambiwa unabii, wewe ni mfuasi wa nani? Wa. Keti nijibu. Keti nijibu, Keti Agatha ameweka microphone hivi.
Wow.
Akorwo kuhuthiaga kwirwo unabii, wewe we mushirika wa mundu uriku? Ikiwa yeye ni wa jehanamu? Haleluya, lazima tuongee ukweli. Hapa tunajua mapenzi ya as I speak now. Venye ninaongea kuna mtu ambaye ninaambia mapenzi ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo sio kila mahali unaona watu wakiwa pamoja ati wanaambiwa laini zao, hata wewe unastahili kusimama. Sio lazima. Maana nduramenya mundu uranjerekeria nako. Uyu tugukorwo ni uria urerwo atiriri, akerwo thiĩ ndikũĩ, thiĩi na gĩkundi kĩanyu ndimo. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tujue ni wapi, tujue nabii wa kweli.
Amen.
Tuombe Mungu atupe discerning spirit. Tujue, na ndio vyema kutulia kwenye huko. Hiyo tu. Ona kwa ikara miaka igana. Ona kwa ikara miaka igana. Nitoke nje kidogo niende Habakuku tafadhali kwa haraka, maana naona mtu ambaye amechoka, aliambiwa prophecy kitambo haijawahi timia. Habakuku 2:2-3. Niko nje, nitarudi. 2:2-3. 2-3. Napendezwa kusoma na Kikuyu. Keti utanisomea na Kiswahili, mimi niende kwa Kikuyu. Umefika. Habakuku. Ni ukinyire? Oi. Habakuku, Habakuku. Umete Maraki no soka mabuku 1 2 3 riakana. Enda kwa Maraki. Uingie kwa kitabu ya 4. Mimi niwe nimesoma na Kikuyu na nafikiri sitakungojea. Kikuyu inasema hivi. Nake Mwathani akinjokeria atĩrĩ, tandĩka ũrĩa ngũkũguũrĩria. Sikiza, ni ũrĩa ngũkũguũrĩria, uandĩke ihengere igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ũthomeke wega na ihenya. Wandĩke nĩ gũkorwo ihinda rĩa ũgĩkahinga ti ikinyu, no nĩrĩgũka o narua. Ũndũ ũrĩa ngũkuonia no ũkũhinga. Wahota kuoneka ta ũroka kahora, nowe weterere, gũtirĩ nganja no gũka na ndũngĩtĩrio. Sijui kama umefika.
Amen. Nimefika.
Aha, soma.
Verse.
2 and chapter 2, 2 and 3.
Habakuku 2:2-3. Bwana akanijibu akasema, iandike jozi, ukaifanye iwe wazi, wazi sana katika vibao, ili waisomaye wapate kuisoma kama maji. Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia igojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Good. Ati si, Kikuyu ndio imesema vizuri ya kwamba undu ucio wereirwo tene kenye uliambiwa kitambo na Jehova, labda alinena nawe through your spirit, through a song, kupitia kwa neno, kupitia kwa manabii wa Mungu, kupitia kwa utumishi wa Mungu, ama akanena na wewe na imekaa, na ndio maana sasa unataka kuenda kila mahali ili usikie kama ile prophecy ingali iko. Ai, uguno Ngai anjĩrire kweli. Mambo yakiwa mazito ndivyo watu wengi wanafanya, lakini nitawaambia ni kwa nini. Ningependa tutulie na tungonjee kulingana na vile Habakuku anatuambia. Tukiambiwa na tukijua mapenzi ya Mungu hata ikikaa.
no igakinyanĩra. Haleluya. Ati kĩoneki kĩu kĩahoteka kuoneka ta kĩrathi kahora, no gĩtagweterera, no gĩkahinga. Jina la Yesu lipewe sifa. Hakuna haja ya kuenda kusikiza wale ambaye hunjui kama aya ni anja anamo. Hakuna haja, afadhali ungojee mahali huko ukijua Mungu wetu handanganyi. Numbers 23:19. Mungu wetu handanganyi, akisema lazima atende. Ya mwisho ni ndio ya mwisho kabisa, na tulikuwa ni kama tumeirudia in Acts na tutasoma, ni Roho Mtakatifu wa Mungu ananena na roho wako na uko kwa your spirit na ku rohoni waku, roho te ngoro, rohoni kuna deposit wa message. Message inaletwa through a song, inaweza kuletwa tu ukitembea, unasikia kitu yenye unaambiwa, unasikia kama ni masikio, lakini inawekwa kwa spirit. Ni spirit yako inanena na spirit wa Mungu, na hata ndio vyema zaidi. Hizo messages zinakuwa very accurate. Kwa hivyo to clean our spirit, we connect. Na ndio maana unaona manibaina wanajua ya kwamba kugusia rai, kugusia ke laini. Na sisi tunashindwa na kugusia laini. Ni spirit yako na spirit ya Mungu si connect, upokee message. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Basi niko na hayo machache, najua ni mengi, najua niko na walimu wengi wengi na scholars. Najua kuna wengi wanaweza kwenda mbele yangu, lakini tuje digest yao ni mema kwetu. Kitu yenye ni ningependa to note. Note this. Galatians 4:1-2. Galatians 4:1-2. Twende Kate. Ni ya muhimu sana, singependa kuachilia hii, ninaona time zangu zinaenda. Nimebakisha 11 minutes peke yake. 4. 1-2. Agalatia.
Wagalatia 4:1-2. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, agawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuriwa na baba.
Mimi nimesikia hii neno inaumizwa, inawekwa ndani yangu. Ndirenda kuga atiri, mundu uria uregairwo angikorwo e mwana ndari utiganu na ngombo, ona gutuika niwe mwene indo icio ciothe cia ithe. Ihinda riu akoragwo e mwana ni hari andu makoragwo makimurora na makiramata maundu make o kinya hindi iria ithe athanire rigakinya. Nimeandika nini? God will not reveal his will for your life until you are ready to receive. God will not. Sasa hiyo ndio ufunuo yenye nilipata mimi. Tungependa sana kujua mapenzi ya Mungu. Tungependa tujue. Kama sasa ninasema kuna watu wanalia, wanalia sana. Labda kuna watu wamelia sana wakijiuliza, wakati mtume ataenda mbinguni, nani ataachiwa ministry? Labda kuna mtu amekuwa akilia hivyo, akiuliza hivyo, nipeane njibu. Nipeane njibu. God will not reveal his will for your life until you are ready to receive it. God will not. Kuna mambo mengine ni kweli Mungu anajua yako, lakini hata kujiuliza wewe, kwa sababu labda anaona akikwambia utalinga sana, utatoka ndani ya wokovu, utamaliza kenye uko nazo, ama utatumia vibaya. Yani sababu ni ye Mungu ndiye anajua, nimetumia tu zenye ninajua, lakini Mungu wetu anajua. Kwa hivyo Mungu akiona ya kwamba wewe ni mtoto, au kuna jambo yenye atakuficha, na labda ikiwa atafunulia mtu fulani, ni wewe unaitwa guardian, mtu mwenye anaweza kuiweka, ataambiwa, unajua nilisoma na nani? Rebeka. Unajua Rebeka, Biblia inasema Rebeka alikuwa na watoto wawili, nani na nani? Ai, niliwafunza hiyo. Namalizia. Esau and Jacob. Na tuondoe pale Rebeka aliongea uongo, sipendi hapo. Rebeka aliambiwa kitambo akiwa kwa tumbo na fulani atakuwa na huyu mwingine.
Ikawekwa. Ikawekwa. Akuambia mume wake mimi sijui kwa nini, na nilifunza hapo. Akumwambia, na tena akuambia hawa watoto wawili mapema mpaka wakati wake, when they were ready to receive it. Hallelujah. Kwa hivyo uking'ang'ana na kitu na unaona upati jibu, leave it to God. Hallelujah. Using'ang'ane kuenda kutafuta kwa manabii. Labda utafanya mkosane na sister yako, brother yako bure. Utafanya mkosane na mume wako bure. Wachia Mungu. Si ananijua zaidi, ananielewa, hata ananiandika kwa mkono wake. Unaachia Mungu kitu yenye umemtafuta kwa maombi, kwa neno, kwa watumishi wa Mungu, kwa even listening to your spirit as God speak to you. Na unaona hakuna jibu, maana kila wakati kuna jibu, hata jibu hiyo ya ngonjea ni jibu. Eterera, eterera, ondo wihindare aguo, eterera, eterera, ondo wihindare aguo. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo tutamani kukua tafadhali. Gukura, gukura, gukura. Muriuki ungiona uhoere kindu kindu na ndurahewo. Menya kwi handu utigarĩtie. Mwathani arona ringi wabota kwinina nakio. Ugatwarithiwa miaka mbere. Hallelujah.
Amen.
Miaka inasongezwa mbele. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata wanafunzi labda umeombea ujue nitapata nini na bado hujajua jibu. Mungu hawezi akakwambia saa hii you are not ready for it. Labda ukiambiwa uta relax. Ama uliingia hao wengine waone hakuna kitu, mimi nitapata hiki na kile kingine. Nani? Mungu ataficha hiyo. Na ikiwa labda ataambia mtu, hata kwambia when you are not ready. Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Awisi tunaweza kutamani kukua. Kuwa tunasikia na kujua mapenzi sio kitu, sio kitu. James 1:22 inatuambia nini? James, namalizia pale James 1:22 to 25. Kusikia, kujua mapenzi, si kujua kumenya ti uhoro munene. Tiwikaraga na my information. Ngagia kena, ngeka, mwathani augite, mwathani augite, mwathani augite. Ya nini sasa? Ya muhimu ni nini? James. Jakubu. James ne Jakubu no rwa Gikuyu tafadhali.
Waraka wa Yakobo wa kwanza.
Kwani kuna wa kwanza? Akukuangi first letter of James.
Waraka wa mbere, chapter 1 verse 22 to 25.
Yes.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hadi mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso katika kioo. Maana hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huwa atakuwa heri katika kutenda kwake.
Kunja mkundi. Mkundi kunja. Niangalie uniambie unaona nini? Kai, nginya mkundi ndireona. Ona ki? Mkundi ameona kivuli yake. Uso eh? Sawa. Uso wako ulikuwa na nini? Twende. Uso wako ulikuwa na nini mkundi? Si umeona? Si umejiona? Ulikuwa na nini? Na macho nini ingine? Hapa hivi kulikuwa na nini hapa hivi? Hapa hivi. Hivi. Kai, hivyo tu. Ndivyo James amesema. Sema tena. Soma tena keti keti mkudi.
Waraka wa Yakobo chapter 1 22 to 25. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu.
Tuwe watu wa kutenda, lakini si kusikia. Tuwe watu tu wa kufanya nini? Si kujua mapenzi ya Mungu ni nivae miwani. Mapenzi ya Mungu ninunue miwani niwe ninafaa. Lakini mimi naiwekanga wapi? Kwa mbagi. Hapana. Mapenzi ya Mungu ni kwamba basi aongezee miwani. Na kila mara nimefanya mfano. Kila mara na kila wakati ako na nini? Guys. Aha, basi twende. 22.
22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kikamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Tigagai kwihenia na undu wa guthikiriria uhoro wake uguo wiki, wega no gwika uria muiguite. Mundu uria uthikagiriria uhoro na akaga gwika uria ugite ahana ta mundu uria wiroraga na gicicio akeona uria ahana, no arikia kwehera hau gicicio-ini akariganirwo uria ekuhanaga ta uria mukundi eka. Mundu uria wathikagira watho uria mwagiriru uria urutaga andu ukombo-ini, thikiriria aba, mundu uria wathikagira watho uria mwagiriru uria urutaga andu ukombo-ini akaurũmĩrĩra na akawĩka na ciĩko handũ ha gũthikĩrĩria, agacoka akariganĩrwo nĩ agacoka akariganĩrwo. Hebu tusomee na Kiswahili, naona kama Kikuyu hapa imekosea kidogo.
25. Lakini anayeitazama sheria kikamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi.
Basi tunaambiwa ya kwamba tukijua mapenzi ya Mungu tusiwe watu wa kusahau. Ukijua mapenzi ya Mungu usiwe mtu wa kusahau, lakini uwe wa kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Nilikuwa napendezwa na Kiingereza hapa ya 25. Kwa ukitenda ni nini inatokea, na ndio good result yangu. Kujua na kutenda. 25 na Kiingereza inasema, but those looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, he being not forgetful hearer, but doer of the work, this man shall be blessed in his deed. Hiyo ni ya muhimu sana. Ukiwa wewe utakuwa mtu wa kutenda, lakini sio kusikiza alafu na kusahau. Unajua mapenzi ya Mungu unasahau. Ikiwa wewe utatafuta mapenzi ya Mungu na kuyatenda, utabarikiwa. Matendo yako itabarikiwa. Utapokea baraka.
Amen.
Lakini vice versa ni kwamba ikiwa wewe ni kusikia, kuweka message fulani ama kupeleka kioo. Unajua wakati mwingine ninafunza hapa alafu unasikia mtu akisema ona rĩtwa Rubeni mangiuma kungai. Hiyo message kayume rĩtwa Rubeni. Ate si yangu. Message ama nihubiri nikindirect kwake. Hiyo message yuma ya Rubeni. Hiyo message yuma ya Marion ma. Kabangi yuma kunanga make sure Sunday nioka. Ukute hata hiyo ilikuwa yako. Message, sema message ya leo ni yangu. Message ya leo ni yangu.
Message ya leo ni yangu.
Peleka kwako. Apply it to you.
Amen.
Message ya leo ni yangu. Kuna mtu labda hapa na namalizia, amesikia sauti ya Mungu mara nyingi, ananenewa in the spirit, lakini nikachallenjiwa ya kwamba many of our conscious Dhamiri sito, dhamiri sito, dhamiri za wengi hapa zimekufa. Hata akiambiwa usiende na miguu miwili this time ni kuenda ukirukaruka, anasema kwani Mungu aliumba miguu miwili ya nini? Hiyo ni ya pastor. Achana na upuzi wa pastor hapo. Anaambiwa achana na kuenda na njia hii, anaendelea nayo. Anasikia ni sawa, anajua mapenzi ya Mungu lakini hafanyi. Huyo mtu sasa amefananishwa na mwenye anaangalia kwa kioo kisha anasahau, naye hatabarikiwa. Ndivyo 25 imesema James 1:25. Lakini tunasikia, lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru, kumbuka ni ya freedom, na hiyo freedom sasa ni kujua mapenzi ya Mungu na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Kenye utakuwa unatenda unabarikiwa. Haleluya. Najua tunaomba kubarikiwa sana, lakini shida yenye tuko nayo ni kwamba tunajua leo mapenzi ya Mungu, alafu tunasahau. Wengi wenye hatusahau ni kuignore, iko na unaikumbuka. Wengine ni kwamba dhamiri situ siakuile tena, hata ukifanya lolote usikii lolote, unaendelea tu na kutenda na kutenda. Na wewe baraka zinakaa mbali na wewe, ama ukiweka kwa mfuko huu zinatokea kwa huu mwingine. Haleluya. Hayo ndiyo matokeo mabaya. Naomba tusimame, tutaendelea next Sunday Mungu akitujalia. Tusimame. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I praise his name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Oh, ni Mwathani, ni Mwathani, tuine, ni Mwathani, arogocwo, nĩ ariũkĩte gĩkuũ-inĩ, nĩ Mwathani. Oh, maru makoinwo nĩ meciumbũre Jesu
Mwathani,
nĩ Mwathani,
Mwathani,
nĩ Mwathani,
arogocwo,
nĩ ariũkĩte
gĩkuũ-inĩ, nĩ Mwathani.
Maluma oh nĩ meciumbũre Jesu nĩ
Mwathani.
Twaokoka kwa damu ya Mwokozi, twaokoka twaimba daima, twaokoka kwa damu ya mwana wake Mungu, twaokoka kwake Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, Touch me, oh, my soul, touch me. Mwambie niguze Baba yangu, mwambie Jehova niguze wewe, mwambie niguze Baba shekerelema niguze nitakase Jehova. Mwambie akutakase wewe, nena naye, mwambie akutakase wewe. Alababo shekerere masiera babo. Oh, takase mwambie nitakase Jehova. Ni wengi sana wanastahili kutakaswa na Jehova. Masokotayando. Nitakase Masokotolimisia nisome. Ambia Jehova, inua mikono yako juu wewe. Rabababoshia moyo. Rababoshio. Masokotolimisia. Mwambie nioshe. Sema. Nioshe. Sema na yeye, sema na yeye. Mama, mama, shekerere mama, mama, mama. Sheshe rababoya. Sheshe tena. Rejeswa, rejeswa, omba urejesho, omba urejesho, omba urejesho, omba kusamehewa na Jehova. Tubu, tubu, tubu mbele za Jehova, tubu mbele za Jehova. Tubu mbele za Jehova. Be the doer of the word. Be not the hearer, but the doer of the word. Be not the hearer, but the doer of the word. Maana Jehova anatafuta mtu wa kubariki kati yetu. Jehova anatafuta mtu wa kubariki mwenye atasikia na kutenda neno, mwenye atajua mapenzi ya Mungu na kuyatenda. Atuambiwa ya kwamba matendo yake itabarikiwa. Sijui kama wewe uko pale na unasema ndio. Sijui kama uko pale na unasema ndio.
Tumemalizia ni James 1:25. Mwenye anasikia na kujua mapenzi ya Mungu na kutenda. Kusikia na kutenda. Jehova anabariki matendo yake. Sio kama uko pale na kuna area umeng'ang'ana. Riba soko yanda. Mayando rimesia. Sio kama kuna area, naomba mfunguliwe macho muone area hiyo yenye umeng'ang'ana. Labda uliignore, nigutianiria. Unajua ni mapenzi ya Mungu lakini unakataa.
Rababosikianda Rima Mayando. Unajua ni mapenzi ya Mungu lakini unakataa kabisa. Unaenda kivyako, you do according to your will. Unafurahisha mwili wako ama maisha yako, mawazo yako. Unafurahisha mtu badala ya kufurahisha Jehova. Jehova anatafuta mtu wa kubariki kati yetu, mwenye atasema ndio, nimesikia Jehova nisaidie, nitatenda mapenzi yako, nitatenda mapenzi yako. Sijui kama uko pale, inua mkono wako juu, niombe na wewe, nikuombe neema. Neema tu ndio inatuwezesha hiyo kusema ndio. Kutenda mapenzi ya Mungu bila neema ya Jehova hatuwezi kama hata mimi. Kwa hivyo tunahitaji neema. Sijui kama kuna mtu ni area gani ili uignore, ni area gani imekulemea sana, unaambiwa pitia njia hii, lakini unajua kabisa na unasikia na umefika to the level ya kujua mapenzi ya Mungu, lakini umekataa kukubali, umekataa kutenda. Ndio area gani? Ambia Jehova kwa dakika chache, ambia Jehova na mimi niachilie neno la kiunabii, neno la neema, ili Jehova akubali kukubariki, ili Jehova akubali kuenenda na wewe. Ni wapi pale ulianguka? Maana ninaona kuna watu walirudi nyuma na walirudi wakijua, wengine walirudi nyuma na walijua ya kwamba wamerudi nyuma. Rama Mayando, Rabababoshia, Rima Mayando. Ni nani huyu alirudi nyuma na anajua amepatiwa another chance? Nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, umepewa another chance. Maana Jehova anataka kurejesha furaha ya wokovu ndani yako. Jehova anataka kurejesha kenye ulipoteza kwa sababu ya kuenda nje ya mapenzi yake. Jehova anataka kuanza na wewe. Rima masoko yanda. Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu pamoja na mimi. Wengi wanarepent, wengi wanarepent ni wale wanajua mine, hata wengine a few are grown up, wengine ni watoto, kwa hivyo wanajua, wanatenda, wanarudi nyuma tena, wanasahau, wengine kusahau, wengine ni kuignore. Hata hivyo wamesikia neno la kiunabii, neno la revival ya wakati huu, na kwamba unatafuta mtu mbariki kupitia tu kwa kusikia na kutenda. That is to obey. That's to obey. Ni kusikia na kutenda mapenzi ya Mungu. Umetafuta kati yetu, unaona mfalme mkuu. Tazama kila Sunday unanionyesha wale wamekumbukwa na wewe. Tazama tumeinua mikono yetu juu, si mikono kwa sababu pasta aone, lakini tumeinua kutoka ndani ya roho zetu, maana umetuchallenge, tumeelewa neno, tumejua mahali tumekosea. Tusamehe Baba, tutakase Mungu, samehe mfalme mkuu, na kuomba mfalme mkuu neema yako iwe juu ya kila mmoja wetu, ili yale tumesikia, yale tutasikia kutoka siku ya leo, tuchukue hatua ya kutenda, tujue mapenzi yako na tuyatende, ili ubariki matendo yetu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema. Pokeeni, na ni katika jina la Yesu Kristo sisi zote tuseme amen. Amen. Naomba tuketi, tutoe ili tuweze.